Na hapo kuna ile picha ambayo kapiga na Zidane.
Ile ilikuwa 2013.
Na kwenye Instagram ya kocha Pablo Martin
Hiyo picha ambayo alipiga na Zidane kama wako airport.
na Zidane hapa uwanjani.
Yaani sio hivyo, sio hivyo.
Ile ni
Hapa uwanjani, na aliandika hivi kwenye Instagram yake Septemba mosi alivyoiposti hii picha. Aliandika, "7 years ago I got my first victory as a professional head coach at Alfredo Di Stefano Stadium, beating Real Madrid Castilla coached by Zinedine Zidane. Great memories of an incredible season with Getafe." Hapa zilikuwa ni timu za vijana. Ndio hii picha alopiga na kwa sababu watu wanasema hii picha ya mchongo.
Yes, kwa sababu lazima watu waelewe.
Hii pale uwanjani baada ya mechi yeye akiwa na kosti ya Getafe cha vijana akapiga picha na Zizou.
Yaani kama
Yaani Pablo Franco Martin ameanza kuwa kocha kwenye daraja la tatu 2007.
2007.
Sio? Baada ya hapo daraja la tatu tena, baada ya hapo daraja la tatu akaenda Santa Eugenia ni daraja la nne kipindi hicho. 2011 Fuenlabrada daraja la tatu. Then Petrolano daraja la tatu. 2014 na 15 ndipo alipokuwa promoted kwenda kwenye timu ambayo ipo daraja kuu, ligi kuu, lakini akapewa timu ya vijana.
Ligi kuu. Getafe.
Sio?
Lakini baadaye baada ya kupandisha Getafe ya vijana akaenda kama kocha wa muda, interim coach Getafe.
Baadaye then yeye akawa promoted kama interim coach wa Getafe.
Ndio alipigwa ngapi na Barcelona?
Jamani, alikula sita.
Kula sita.
Issue anakula pia nne na Madrid. Issue iko hivi. Unajua tunapotaka kuzungumzia CV lazima tuweze kubadilisha.
Okay, labda Majani.
Nataka nikubadilishie hichi kitu. CV yake.
Kwa sababu najua CV tutataja timu, tutataja vitu vingi sana.
Mimi sasa hivi sitaji team, na wakumbusha tu watu eneo kubwa watu walitazame.
Eneo kubwa ambalo linatazamwa, expectations, style of playing football, falsafa yake, tutegemee nini kutoka kwake?
Kwanza Getafe hawachezi pira nani? Pira biriani. Lakini Spain wana vinasaba vya kuweza kutufundisha kitu kinaitwa possession football. Sio?
Football, yes.
Mpira ambao unakaa kwenye maeneo na mpira wa pasi. Sio? Lakini passing game mara nyingi sio kwamba ndo soka la kuridhisha linalocheza na kila mtu. Sio?
Yeah.
Positional football tofauti na possession football. Mara nyingi unapoweza kucheza position football kutakuwa kuna mgawanyo sahihi wa upigaji pasi na kukaa kwenye maeneo. Sio? Hichi ndio kitu ambacho Simba waki expect. Alivyokuwa Hitimana nilikumbuka.